People, they don't understand.
Sababu watu hawaelewi.
There is a prophet
Nabii
is not seeing like the way you see.
yeye haoni kama vile wewe unavyoona.
He's seeing beyond human being eyes.
Yeye anaona zaidi ya upeo wa macho ya kibinadamu.
Okay, can I talk to you, sir?
Naweza kuongea nawe pale bwana?
Yes.
Listen to me.
Nisikilize.
Ndio.
In your heart, your passion is to serve God.
Ndani ya moyo wako shauku yako ni kumtumikia Mungu.
Amen.
Are you hearing? Is it true?
Yes, ni kweli.
Je, ni kweli?
Eh?
Ni kweli.
You are working, but you're not happy with your work.
Ndio maana kwenye kazi yako hauna furaha.
Ndio.
Unafanya kazi lakini huna furaha na kazi yako.
Ndio. Ndio.
Is it true?
Ni kweli.
Je, ni kweli?
Okay, the Lord is telling me right now to talk to you.
Ndio.
Bwana ananiambia sasa niongee na wewe.
Even there are some friends, the people you work together,
Ndio.
Hata kuna marafiki ambao unafanya nao kazi pamoja,
you are inspiring them
Ndio.
unawahamasisha kwa habari ya
about Jesus Christ.
Ndio.
Yesu Kristo.
Even there are some people, they become born again, believing Jesus through you.
Ndio, ndio.
Hata kuna baadhi ya watu wamezaliwa mara pili na kumwamini Yesu kupitia wewe.
Ndio.
Eh?
Ndio, ni kweli.
Is it true?
Ni kweli.
Je, ni kweli?
But though the challenge God is telling me now,
Lakini kulikuwa na changamoto ambayo Mungu alikuwa ananiambia sasa kwenye nyumba yako,
in your house, in your house,
Ndio.
kwenye nyumba yako,
between you and your wife,
Ndio.
kati ya wewe na mke wako,
are you hearing me? There
Ndio.
unasikia?
are some challenge you went through
Ndio.
Kuna baadhi ya changamoto ambayo umepitia
in the marriage.
Ndio.
kwenye ndoa,
Eh?
Ndio, ni kweli.
There's some understanding.
kuna kutokuelewana, lakini namshukuru Mungu
But I thank God because for giving you wisdom.
kwa kukupa hekima,
Ndio.
For giving you wisdom.
kwa kukupa hekima,
Because nowadays,
kwa sababu katika siku hizi
your passion for Jesus is more higher, more than those days.
shauku yako kwa Yesu iko zaidi sana kuliko kipindi cha nyuma.
Ndio, ndio, ni kweli.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Is it true?
Ni kweli kabisa.
Je, ni kweli?
And being ready even to leave the job because of Jesus.
Na uko tayari hata kuiacha kazi kwa sababu ya Yesu.
Ndio, ni kweli. Ndio, ni kweli.
God wants to use you.
Mungu anataka kukutumia,
Amen.
Because what is inside of you is to serve people.
kwa sababu kilicho ndani yako ni kuwatumikia watu.
Ndio.
You're not happy with the job you are doing
Ndio, ni kweli.
Hauna furaha na kazi unayoifanya
because something is pushing you.
Ndio, ni kweli.
kwa sababu kuna kitu kinakusukuma kila wakati
Every time it's pushing you.
Ndio, ni kweli.
You feel to preach.
Amen.
unafikiria kuhubiri,
You feel to serve God.
Amen.
una feel kumtumikia Mungu, unahisi
You feel to minister.
Kweli.
kuhudumu.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Is it true?
Ni kweli.
Je, ni kweli?
That's why you were working, but you were preparing something that even if you left a job, that can help you to fix your family.
Ndio maana unafanya kazi lakini kuna kitu ambacho unakiandaa kwamba hata ukiacha kazi utakuwa unakipangilia kile.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Is it true?
Ni kweli.
Je, ni kweli?
Eh?
Ni kweli.
Okay, God loves you so much.
Mungu anakupenda sana,
Amen. Amen.
And I will have some things to help you
na nitakuwa na baadhi ya vitu kukusaidia
Amen.
after service.
baada ya ibada.
Amen.
It is true.
Ni kweli
God wants to use you.
Amen.
Mungu anataka kutumia. Sorry dad. Huyu ndugu ni afisa TABORA. Aliona kupitia YouTube. Baada ya kuona kupitia YouTube huduma hii, akaamua kuomba likizo mwezi mzima kuja tu hapa ajifunze na kupokea kile ambacho kinaendelea mahali hapa.
Clap a hand to Jesus. You will never go back the same.
Amen. Amen.
Hautarudi kama ulivyokuja.
Napokea, napokea. Amen.
You were praying for.
Yes, yes.
Ulikuwa unaomba hilo.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Okay, don't worry. Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Amen. Amen.
Eh? Yes.
Alikuona kweli YouTube, alianza kunitumia some clips of you from YouTube, akawa yupo anxious and passionate to see you, to learn from you, and amekuja hapa like past 2 weeks. Kwa hiyo kweli nilichokisema, passion yake ya kumserve God tokea sisi tunasoma na graduate hata tumjui Mungu 2001, yeye tayari alikuwa ashaokoka na anampenda Kristo.
2001.
Yes.
Wow. Wow. You know when Prophet Sanga sent you,
Unajua pale Nabii Sanga anapokutuma,
who can overcome you?
nani anaweza kukushinda?
No, no.
Hapana.
You will challenge other son, not my sons.
Utawapa changamoto wengine lakini sio wanangu.
Praise God, hallelujah. So don't worry.
Kwa usiwe na wasiwasi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.